Wa anna almaradha, na hakika ya maradhi, huwa ainu rahmati, ndiyo jicho la huruma la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi tunaona tofauti. Mtu anapoumwa, mtu anapokuwa maradhi hayamuepuki, anaona ni kama anaadhibiwa na Allah jalla fi'ula, anaona kama hapendwi na Allah jalla fi'ula, na ili hali yale maradhi ambayo Allah mimi na wewe anayotupa, ainu rahmati, ndiyo jicho la huruma la Allah subhanahu wa ta'ala. Idh ja'alahu Allahu sababan fi takfiri sayiat, pindi alipokwenda kuyafanya yale maradhi Allah jalla fi'ula ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, wa rafi'i darajat, na kuinuliwa daraja zetu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna rajula, hakika ya mtu, la yakunu lahu almanzilatu inda Allah, atakuwa na daraja ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama yablughuha bi'amalin, hakuweza kuifikia daraja ile kwa kupitia amali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fala yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahu, hatoacha Mwenyezi Mungu kumpa mitihani mwanadamu yule kwa mambo ambayo hayapendi, kwa mambo ambayo yanamchukiza. Ndiyo haya maradhi, leo waumwa na maradhi yale, kesho maradhi haya, kesho shida ile, kesho kutwa balaa hili. Allah jalla fi ula anakuletea mitihani kama hii. Kwa nini anakupa mitihani hii? Lengo lake ni hili, hata yuballighahu iyaha, mpaka amfikishe kwenye daraja anayoitaka Allah muumini yule. Lakini leo maal asafi shadid, mtu anapokuwa anaumwa au jamaa yake anapokuwa anaumwa, basi kwa upande wake ikiwa maradhi hayatoki ndani ya nyumba, anachukulia hii ni adhabu. Hii si adhabu. Jua Allah jalla fi ula anakupenda. Jua Allah jalla fi ula kuna daraja ambayo ameiandaa kwa ajili yako yauma alqiyama. Huwezi kuipata daraja ile kwa kupitia matendo unayoyafanya, ambayo leo wafanya mema, kesho wa muasi Allah jalla fi ula. Allah anakupa mitihani, shida, balaa mbalimbali, kisha Allah anakusubirisha juu ya mitihani ile, ili utakapoondoka duniani uende ukaipate ile daraja Allah aliyokuandalia yauma alqiyama. Hadithi ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 2908. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1625.